Hapa nitajibu wale Wakristo wanaosema kuchora tattoo ni dhambi. Hivi unajua hilo halitakiwi liwe swali. Kuchora tattoo ni dhambi. Tattoo mbona na nini nini? Ah, no, usiseme kuchora tattoo ni dhambi. Umepunguza uzito wa swali. Yaani ukishia kusema kuchora tattoo ni dhambi, swali linatakiwa liwe kwa nini unachora tattoo? Usiulize kuchora tattoo ni dhambi. Ah ah. Sema kwa nini nachora tattoo? Ukisema nataka niandike jina Yesu ni msifu, umemaliza kumwabudu, kuhubiri injili zake, umemaliza vyote. Umemaliza vyote mpaka umeona haitoshi sana mpaka unimchore mwilini. Kwamba watu hawajasikia injili kutoka kwenye mdomo wako, unataka waone kwenye kisogo chako. Umeandika hapa Jesus Christ. Are you sure? It's a lie, utagundua ni muongo. Ah, nataka tu nimwandike jina la mpenzi wangu niandike hapa. Ndio loyalty. Ndio uaminifu uko hapo. Pete haitoshi. Sasa mtu anamchora tattoo jina lakini pete hajavaa. Hujamuoa, kama kweli unampenda mpaka unataka kumwandika jina, kwa nini usivalishe pete? Unamchora kwenye ngozi. Kwa hiyo tattoo gani ya muhimu kiasi hicho mpaka Mkristo unasema sio dhambi, naweza nikachora? It's fine. Hatupo kwenye swali la hii dhambi sio dhambi. Lakini kwa nini unachora? Yaani why do you draw it? Kwa mimi niko hapa kusema honestly kwa watoto wangu wa kiroho, don't do it. Hamna kitu inaita it's fine you do. No. Why uchore tattoo? Nani mtu wa kwanza kuchora tattoo? Umeshafuatia why alichora kwa nini? Alikuwa na mazumu gani? Hey, don't, tusijifariji kwenye vitu ambavyo ni nonsensical. Vitu ambavyo havina maana. Unaweza kukuta Mkristo una level ya kiroho kubwa, una uwezo wa kufanya impact duniani, lakini ukajishusha kwenye level moja tu because of your tattoo. Inaweza isiwe dhambi lakini ikainterfere na biashara ya Mungu, ukashindwa kununua watu kwa sababu mbishi. Mwingine anasema nikichora tattoo ndo wale waliochora tattoo watanisikiliza. Nani amekwambia? Nani amekwambia? Kabla wenyewe hawajachora tattoo walimsikiliza mtu mwenye tattoo, wenyewe walikuwa hawajachora, wakachora. Kwa hiyo it's dangerous kuchukua kitu cha watu ambao wengi wao wameshauza nafsi zao, unakichukua unakibring here, afu unakihalalisha kwa vile unasema tuko chini ya neema, there is no, hamna kusema hii dhambi. It's fine. Lakini it's not good. Sio kitu kizuri kufanya. Kwa hiyo si advocate, binafsi si advocate swala la kuchora tattoo. Si hukumu kwamba aliochora Mungu hawezi kuwatumia. Anaweza. It's fine. Lakini kama hujachora, don't do it. Sawa? As a Christian, don't do it. Unaona kabisa ambao wengi tunawaonyesha hapa. Wanakuja wengi hapa. Wameuza nafsi, wameuza nafsi. Ukiangalia watu ambao wamechora tattoo. Sura wamechora huku tattoo. Sasa na wewe ambaye umemuuzia Kristo, kwa nini ufanane nao? Logic tu ya kawaida. Don't do it. Kuonekana kwamba waliouza nafsi kwa shetani wana tattoo, kwa Yesu hawana. Ieleweke hivyo. Hallelujah. Ko, please stop it. Tusifanye Ukristo unaonekana anything, you can do anything, it's fine. No. Wataanza kuvaa tu milege sasa kanisani. Anasema Yesu haangalii kiuno changu. Anaangalia moyo. Kilichokuleta kanisani ni moyo ama umetembea miguu iliyoungana kwenye kiuno? Kwa hiyo Yesu aliangalia uwe na kiuno salama chenye afya ili kikutembeze kikulete kanisani. Kikupeleke kuhudumia. Kwa hiyo anakiangalia. Kwa hiyo kikivalisha nusu. Kwa hiyo kikivalisha nusu, umevalisha suruali nusu, anajali. Usiseme ajali, no, anajali. Kama ajali kiuno chako basi asijali na roho yako na moyo wako unaodunda hivi. Hata usipodunda aseme sijali, mimi naangalia vitu vingine vya roho. Are you getting it?